Ladies and gentlemen, introducing to you for the first time kuna Mwendo Kasi exclusive all the way from Next Level Music, na hapa tuko headquarters. Huyu anaitwa Mac Voice. Mashabiki zako wanakutazama na najua wana hamu kubwa sana ya kusikia ladha. Tunapanda mpaka kwenye studio na kila kitu kule jikoni ambapo umetoka mzigo, lakini hapa tunapanda na kapela. Mimi nakabidhi kipaza, au sio?
Siri ya mwezi, siri ya nyota, siri ya angani, siri ya njozi ni usingizi, siri ya kitandani, ila siri ya penzi, siri ya moyo, siri ya nani, siri ya chozi ni maumivu ndani kwa ndani. Mapenzi nilianzisha yakanifurahisha, yakanibadilisha jamani, na sio tu kumridhisha, nikamthaminisha, nikamtambulisha nyumbani. Hasa leo yamekwisha, yananidhalilisha, yananiaibisha hadharani, ila yote ni maisha, japo na huzunika, wa kuninyamazisha ni nani? Sijuti kukufahamu, ila najuta kukuamini. Kasuku ndege wangu, leo umekuwa bundi.
Mac Voice is in the house, ladies and gentlemen, kutoka hapa panaitwa Next Level Music, lakini hapa ni headquarters as you see, na tumeanza vizuri sana. Najua unatamani kuendelea kupata ile ladha ya ngoma, si tu hiyo, lakini kadhaa ambazo ameshazitambulisha. So hapa tunaye na tunaweza kumfahamu in and out. Mimi naitwa Kida the Best na hapa niko na Mac Voice. What's good, brother?
Yo, niko poa kabisa bro, niko poa.
Bana, freshi.
Bwana, niko sawa kabisa.
Imekuwa mzuka sana na mashabiki najua wamefurahi sana. Umekuwa moja kati ya watu ambao mapokezi yako kiukweli yamekuwa ya tofauti kidogo. Uli expect kitu kama hiki wakati una zile ndoto za kuja kutambulishwa na Watanzania under Next Level Music as a firstborn?
Unajua kama msanii unapokuwa unafanya kitu hujui mapokezi ya watu watakupokeaje. Kwa hiyo vitu vingine ni swala la Mwenyezi Mungu kumshukuru na ni swala la kuomba sana Mwenyezi Mungu. Kiukweli mimi nashukuru mapokezi wanipokea nao ni mazuri. Niseme tu nawashukuru, wasiache kunisupport, waendelee kunisupport kwa sababu support yao kubwa ni muhimu sana. Yeah.
Oh yeah. Sawa, wengi tunafahamu historia zao huwa wanazitoa. Kuna wengine atakwambia alikaa nyuma ya pazia kwa miaka 4, 3. Wengine wamekuwa kabisa wameanzia mziki kwa msanii fulani then wakaja kutambulishwa baadaye. Mac Voice amekaa kwa muda gani na Rayvanny mpaka tunamuona leo anatambulishwa rasmi?
Siwezi kusema nimekaa miaka mingapi au miezi mingapi, lakini uvumilivu na subira ni kitu muhimu sana. Lakini pia sehemu yote hata ukikaa miezi 5 6, jua umevumilia, kwa sababu pia ni siku zinaenda na miaka pia inaenda. Kwa hiyo ni swala la uvumilivu na heshima, nidhamu, kila kitu kinaweza kuwa sawa. Lakini naweza kusema kwamba siwezi kusema kwa Rayvanny nimekaa miaka mingapi, lakini ni muda kiukweli, nisiwe mwongo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, My Voice, moja kati ya mzigo ambao una, yani package fulani ambayo ina ngoma kali nyingi sana. Ningependa kufahamu ulitumia muda gani kuweza kucreate kile kitu, ule uzalishaji mpaka mkaweza kukamilisha na rasmi ukaweza kuzitambulisha ngoma kama hizi.
Bana, nilitumia miezi 3 kukamilisha vitu vyote hivyo, kusafiri, kushuti, kwenda South Africa, kurudi tena Bongo kushuti, kwenda IP, yani nadhani makorokoro yote tumemaliza kama miezi 3 hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, mapokezi yamekuwa mazuri, lakini watu walikuwa shocked kuonekana mnafanana sana muonekano, the same look ya kwako na ya Rayvanny. Umeona watu wakawa wanasema da, washikaji wamefanana. Tutafika kwenye sauti, tuanzie kwanza muonekano. Alikuinspire labda muonekano wake Rayvanny au ilijikuta tu basi mkawa bond na vitu kaa hizo?
Naweza nikasema alini inspire na pia nilijikuta ikawa hivyo, lakini tuseme ameni inspire kwa sababu ni bosi wangu namkubali. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye anani inspire sana, lakini watu wanaona kama tunafanana kila kitu, lakini kuna utofauti. Wakijaribu kuangalia wataona kuna utofauti mkubwa sana.
Okay. Wewe ni mzaliwa wa wapi? Yaani mwenyeji wapi? Umezaliwa kabisa?
Bagamoyo. Yeah, Bagamoyo.
Okay. Ungesema tu Mbeya watu wangesema labda kuna undugu wowote na vitu kaa hizo. So hamna kabisa namna yote ya undugu kati ya Rayvanny na Mac Voice.
Hamna. Hamna kabisa, kwa sababu mimi Bagamoyo, yeye Mbeya, kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kufanana pia hiyo inatokea kwa sababu sisi tunaweza kusema sisi binadamu wote ni kama ndugu. Leo hii hata mwenyewe unanioje hapa, kuna sehemu ukienda unakutana na mtu kafanana hivyo hivyo, unasema huyu nilizaliwa naye nini?
Okay.
Kwa hiyo inatokea kama binadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu sisi wote katupa roho moja, katupa miguu miwili, macho mawili. Kwa hiyo ni kama ndugu, sometimes inatokea hicho kitu mara nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Story fupi tu namna ambavyo Mac Voice alikutana na Rayvanny for the first time, kwa mara ya kwanza kabisa, mlikutana vipi? Ilikuwa wapi? Si mbaya kama utatusababishia hadi mwaka tukafahamu pia, na ulikuwa katika situation gani mpaka leo tunamshuhudia hapa. Mlikutana vipi?
Kwanza nimshukuru Mzava kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi na Mzava, kwa kupitia yeye ndo nikaja kujuana na Rayvanny. Ya, kwa hiyo yeye Mzava alikuwa na kimpelekea ngoma zangu pale, bana yeye tushuti tufanyeje. Kwa hiyo akawa akipata kukutana na Rayvanny anamwambia hebu msikize dogo hivyo na hivyo. Kwa hiyo Rayvanny akawa anakubali, uzuri mwenyewe mpaka nikaja kukutana naye, akawa kuna vitu ameniuliza, kwa hiyo nikawa nimemuelezea, kwa hiyo akaingiwa na huruma, akawa ananifikiria kunisaidia, japo alikuwa hakuwa anataka kunisaidia, lakini alikuwa anajifikiria kunisaidia. Mpaka mipango ya Mwenyezi Mungu ilipofikia, akafikia tamati, akafikiria kunisaidia. Kwa hiyo tunasema kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu, bila yeye huenda asingenisaidia. Kwa hiyo yeah.
Okay, Mungu ni wa kwanza kushukuriwa, lakini kuna kitu ambacho unaamini kilimshawishi pia. Unahisi nini ambacho kilimshawishi Rayvanny kupata ile moyo wa kukusaidia lakini pia kukusign under yeye? Labda angekusaidia tu collab ama uwezo wa kurecord na vitu kama hizo, kukubless afa akakuacha. Why mpaka ikafikia hatua hiyo ukamshawishi akasema yes, mimi namsign na kila kitu, na tunaona sana kwa firstborn katika familia hii ya Next Level Music?
Nahisi kwa sababu ya kipaji nilicho nacho. Unajua, kwa sababu mtu wote hawezi kukusaidia kama una kipaji. Kwa akiona una kipaji anaona hii biashara naweza nikaitengeneza baadaye ikawa hela, mimi mwenyewe pia ikaniletea faida, kwa hiyo naweza nikafanya kitu. Kwa hiyo mwenyewe aliona kwamba anaweza kufanya kitu kwangu, ndio maana akaamua kunisaidia. Yeah.
Sasa sitaki kujaji kama ambavyo watu wanajaji kuhusiana na kusema kwamba mnafanana sauti na kila kitu. It's a matter of time. Itafika time watu watajua Mark ni nani, lakini pia Rayvanny ni nani. Na hata kwenye ngoma pia ametofautiana kidogo. Lakini ningependa kufahamu njia zako za uandishi na kila kitu. Kuna ngoma yote ya Rayvanny ambayo umewahi kushiriki uandishi?
Nisiwe mwongo kwa sababu Rayvanny ameanza kuiti hata mimi siko naye. Katoa maiti mengi sana. Kwa hiyo nikisema nimeshiriki katika ngoma fulani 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 itakuwa ni mwongo, kwa sababu pia Rayvanny ni mwandishi mzuri sana. Yeah, sijawahi kumwandikia. Ikitokea labda niko studio ana ngoma labda anafanya, naweza nikamwambia kitu fulani hichi basi, lakini kusema eti kukaa chini kumwandikia bwana bro, hii ngoma yote nimechora, hebu isikie hii yote nimechora mimi, ni uongo. Yeah.
Sawa, basi tufanye ku clear the air sasa. Najua Tanzania hata kama utasema, mimi nitasema kwamba sitaki kuamini wao wanavyosema, lakini still wataendelea kuhukumu hicho ambacho wanakihukumu wao. Wajibu ambao wanasema kwamba unafanana sauti, melodies na vitu kaa hizo na Rayvanny. Hebu waelezee.
Mimi kitu ambacho naweza kusema kwamba waendelee kunipa sikio kijana wao, watajua kwamba mimi na bro Rayvanny tuna vitu tofauti, kwa sababu Rayvanny kashatengeneza mizizi yake na mimi nakuja kijana wao nitengeneze mizizi yangu. Kwa hiyo wataona utofauti wangu mkubwa sana mimi na Rayvanny. Kwa hiyo kikubwa waendelee kunipa sikio, waendelee kunisupport, waendelee kunisikiliza. Kuna utofauti mkubwa sana. Yeah.
Okay. Tunaona support kubwa sana ambayo unaipata na ambayo unaendelea kuipata kwa wasanii kutoka WCB Wasafi. Imekuwa kama support fulani ambayo ya mikono miwili sana, yani mpaka watu wanasema man, hii kweli ni familia na vitu kaa hizo. Lakini ningependa kufahamu ukaribu wako wewe na wasanii wa Wasafi ukoje?
Ile ni familia yangu. Kwa hiyo ukaribu wetu lazima uwe mkubwa sana sana, kwa sababu ni familia yangu, inanishauri vitu vingi na inanisupport sana. Kwa hiyo ukaribu wetu sisi ni mkubwa sana. Yeah, mkubwa sana. Yeah, kweli.
Kupostiwa na msanii ambaye wengi wanapigia mstari kuwa namba moja Afrika kwa sasa hivi, lakini pia Tanzania pia tunajivunia Diamond Platnumz. Kupostiwa na Diamond, mbali tu na kupostiwa, umewahi kupata nafasi labda ya kukaa naye kama familia ambavyo umesema, labda ukapata comment yoyote ama neno lake lolote katika kuelekea na safari yako na vitu kaa hizo, labda siku za nyuma ama mara baada ya kutambulisha kazi zako?
Na yani si nikwambieje, lakini narudia tena pale pale, wale ni familia yangu. Kwa hiyo kukutana nao ni jambo la kawaida, lazima nikutane nao kila siku, wanishauri bana hivi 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 hivi. Kwa hiyo ni watu ambao nakutana nao. Ukiacha Boss Diamond pia ni mtu ambaye anashauri sana vitu vyangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko mstari wa mbele sana. Yeah.
Neno moja ambalo Diamond amewahi kukuambia katika story labda zinazohusu mafanikio ya muziki wako na kujituma kuweza kudumu kwenye industry, neno gani ambalo mpaka leo lina click kichwani mwako na unaishi nalo?
Aliniambia vitu vitatu. Akaniambia msanii, ili ufike mbali, ili uwe na mafanikio, cha kwanza kabisa nidhamu, cha pili juhudi, cha Cha tatu subira. Hayo ndio maneno matatu ambayo aliniambia Diamond.
Sawa, najua wamelipata hilo neno hata upcoming artists ambao pia wanakuangalia, ambao wako inspired na vitu kaa hizo, so najua wataishi humo, sio?
Yeah.
Haina noma. Kama as a firstborn wa Next Level Music, msanii namba moja kabisa ambao tunaweza tukaita mtoto wa kwanza, umeona eh? Share nasi experience ya kufanya kazi chini ya Rayvanny, yani kusimamiwa na Rayvanny kama boss. Ni mtu aina gani Rayvanny?
Rayvanny ni mtu poa sana na ni mtu ambaye naweza nikasema kwanza anavyoishi na watu ni kama star. Simeelewa vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajiweka sawa na watu na hata akiwa anakushauri, anakushauri yani da, unaona bro sister huyu mbona anishauri kama vile. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwenye maisha kwa sababu watu kama hao wanakuwa na baraka, Mungu anawabariki, wanaishi miaka mingi na wanapata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo mimi naona wasanii wengi sana yani tukiiga mfano hata wa Rayvanny itakuwa ni bora sana zaidi. Yeah.
Sawa. Tuna desturi wengine tunapenda sana kuangalia behind the scenes za kazi za wasanii. Tumeshuhudia kazi kadhaa ambazo anakuwa anafanya Rayvanny kwenye videos na vitu kaa hizo. Anaonekana kuwa ni mtu wa masihara sana kwenye kazi. Hata alipokuwa na bosi wake Diamond akiwa kwenye collab mbalimbali, wakiwa location, ni mtu wa masihara sana. Kufanya naye kazi akiwa anasimamia msanii wake pia, kuna hayo masihara pia yanakuwepo au ana change?
Masiala anakuwepo lakini kwa sababu kashakuwa bosi, kwa so kila muda atakuwa na masiala. Kuna muda wa serious, kuna muda wa masiala. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana maintain kote. Akiamua wakati wa masiala anafanya masiala, akiamua wakati wa kazi anakuwa serious na kazi. Kwa hiyo yani hivyo. Yeah.
Sasa ngoma gani ambayo kwa wakati wa audio making ama video ilileta kidogo mkashikashi na vitu kaa hizo, ukashare experience ambayo labda uliipenda lakini pia hujaisahau mpaka sasa hivi wakati tunafanya naye kazi? Moment ipi ambayo mlipitia labda kwenye ngoma yoyote ile?
Niweze kusema kwamba ngoma ni nyingi na zote, kila ngoma ina experience yake ya kufanyika, lakini naweza kusema ngoma ambayo ilinisumbua kidogo ni Nenda, kwa sababu Nenda ilibidi niimbe kwa hisia sana. Ya, kwa hiyo ilinitesa kidogo sana kwa sababu nilikuwa na sometime naimba kwa hisia mpaka napitiliza hizi sasa hazitakiwi sasa hisia zile ambazo zimepitiliza, unajua zile. Kwa hiyo ni ngoma kidogo ilinisumbua, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu niliweza kuitimia, niliweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ikawa hivyo ya.
Okay. Na hii ndo nadhani ndo ngoma ambayo imekiki sana na mpaka sasa hivi watoto wa kike imewashika sana. Tuliona juzi kati pia umeperform kwenye Big Sunday, watu ile feeling wakaonesha wazi na vitu kaa hizo. So unapokutana na mashabiki inaonesha kabisa jinsi gani ambavyo huu mziki pia umewagusa watu wengi. Umeona eh? Na hii inanifanya pia niulize, umeona eh, kwamba zile negative comments zinapokuwa zinatokea labda katika performance zako ama katika baadhi tu ya ngoma ulizotoa, unazipokeaje? Zinakata au inakuwaje?
Haziwezi kukata kwa sababu ni comment ambazo watu wana wao kwa upande wao wao wanaona, lakini huwezi kumzuia mtu kwa upande wake yeye akiwa anaona, kwa sababu kashaona hivyo. Kwa hiyo akiongea unaweza kusikiliza ukaona labda liko sawa, huenda pia liko sawa. Kwa hiyo sio kila kitu ambacho unaambiwa ukichukua ukiweka akilini, maana sasa utachukua vitu vya Tanzania nzima vitakuwa kwa pressure. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo inabidi tu unasikiliza, unachanganua, unaona hichi kizuri au hichi kibaya au hichi kinanifaa, hichi hakinifai. Kama ni kizuri unachukua, kama kibaya unaachana nacho.
Sasa kuna tatizo la kucontrol temper na nadhani hii ndio somo kubwa sana kuelekea ustaa. Kila mtu inabidi anakuwa nalo, kucontrol hasira na vitu kama hizo. First of all, unaziendesha mwenyewe akaunti zako za Instagram na wapi?
Ya, naendesha mwenyewe, lakini huwezi kufanya kitu bila uongozi kujua. Kwa hiyo pia hata swala la kucontrol temper hilo nishafunzwa sana. So hata pia kufunzwa mwenyewe nishajifunza sana. So unaona hata kwa nini? Kwa watu msanii huwezi eti shabiki labda amekutukana kwenye comment ukamjibu eti ya mwenyewe sina nini.
Lakini kwa mind sometime una mind basi.
Hata kumind huwezi kumind. Kwa sababu mimi hata hiyo roho ya kumind sasa hivi sina. Yaani ukinitukana si unitukanaje, naangalia tu napita.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Ni engo gani ambayo hupendi kabisa mtu akugusie? Labda kimasihara na vitu kaa hizo, yani hupendi. Kwa mfano kuna watu hawapendi labda personal issues zao kuweza mtu kuongelea vibaya kama masuala ya family na vitu kaa hizo. Ni engo gani ambayo hupendi mtu aweze kuigusia na huwa unaepukana nayo kwa sababu inaweza kufanya wewe mtu akaona upande wako wa pili?
Of course ni upande labda wa mama. Hapo ni vibaya kwa sababu hata mwenyewe ukisema mama yako azalilishwe lazima umind. Yeah, sio mimi tu, kwa mtu yoyote. Yaani ukimdhalilisha mama yake huwezi kuwa naye sawa. Kwa hiyo hapo tu labda kwa mama hivyo ni kitu kibaya sana kwa sababu mama ni mzazi na mama ana baraka. Kwa hiyo Kitokea naazilishwa da, yani kama mwenyewe pia unaazilika, nakata sana hiyo.
Okay, sawa sawa. Una mahusiano mpenzi labda na vitu kaa hizo?
Ni sio muongo. Sina. Sina.
Yalikuwepo mwanzoni labda break up na nini, sasa hivi usha move on?
Ya, nisha move on sasa hivi sina, niko single kwa sasa, nataka nifanye muziki kwanza.
Last mahusiano yako ya mwisho mpenzi wako alikuwa anaitwa nani?
Siwezi kumtaja bana.
Tunamjua sana kwa Kaka Mondi, hebu tumjue wa kwako.
Wa kwangu siwezi kumtaja. Tayari mahusiano yangu mimi na yashaishaga, kwa hiyo yeye ana mpenzi wake huko anaendelea na maisha yake, kwa hiyo siwezi kumtaja, haina faida yoyote kwa hiyo.
Lakini kuna namna amechangia feeling kwenye Nenda eh?
Hamna, lakini nenda ni maisha ya watu ambao yanatokea kwa watu wengi sana. So kwamba ni mimi ni itokea labda feeling yeye ameniumiza nikamtungia nyimbo, ila tu nenda ni maisha ambayo yanatokea kwa watu wengi sana. Huenda hata kama mimi pia mbele akaja kunitokea au wewe pia akaja kukutokea, kwa hiyo ni maisha ambayo yashatokea. Kwa sababu ni ukisikiza nenda na ukienda labda mtaani utakuta watu wengi sana washaumizwa kwa hali ya mapenzi. Kwa hiyo ni maisha ya watu ambao halisi kabisa yako mtaani.
Okay.
Yeah.
Unajua comment kule wanaongea yule dogo wa Rayvanny. Unasikia mtu akisikia yule dogo wa Rayvanny anamjaji hivi, lakini wanaanzisha dogo wa Rayvanny. Mark ana umri gani?
Baba mimi na miaka 23.
23.
Yeah.
Kubwa kabisa. Lakini mahusiano hamna.
Sina mahusiano.
DM.
DM.
Unajua ukitoboa kidogo dada zetu wa Bongo Movie wanakukaribisha.
DM mimi sizioni kwa sababu naona sana masela wananisupport sana, wananipa moyo, lakini mambo mengine sioni.
Mimi nahisi zipo. Alafu Rayvanny ndo katoboa siri, maana Rayvanny ameshasema kwamba mdogo wangu umepokelewa sana na watoto wa kike. So there is something goes on hapa. Alafu kama vile unakuwa na feature. Huenda Rayvanny kashazipokea bana, nipe nimtunze huyo mtoto dogo wa Rayvanny.
Okay. Labda nikueleze hapo. DM zipo, lakini sio DM kwamba mtu anakutaka kimapenzi. Kwa sababu hao ni mashabiki zetu, kwa hiyo mara nyingi sana wana support kazi. Kwa hiyo wanakuja na support kazi, ni kitu kizuri sana, hata mimi pia napenda.
Okay.
Yeah.
Mark bana, wewe mchungaji utakula kondoo.
Hamna bana.
Kuli kondoo kabisa.
Hamna.
Okay.
Yeah.
Kuna jamaa ameniuliza swali la kizushi afu nikasema nitamuuliza pia Mark. So Mark hivyo anamuhitaji Paula?
Shemeji yangu.
Sio mama.
Shemeji yangu, mama yangu pia.
Noma sana. Haina noma, imekuwa siku poa sana na nadhani mengi wameshayafahamu pia. Kuna interview ambayo ilikiki hapa katikati na nini, ulielezea sana maisha yako. Watu wakahisi kama vile ni kutafuta huruma. Wasanii waga na tabia ya kutafuta huruma, nimetoka maisha magumu, nimefanya hiki na hiki na nini. Lakini hizi stories zinakuwa na ukweli kiasi gani? Ni kweli yale ndo maisha ambayo uliyapitia, yana changamoto zake ya hivi na hivi ya familia na vitu kama hizo, ama watu wanahisi sometimes wasanii wana create vitu kutengeneza attention?
Asa uta create vitu kutengeneza tension ina faida gani kaka? Haina faida yoyote. Umeelewa vizuri? Kwanza ukiongea kitu cha uongo ina maana kija kujulikana ukweli, maana yake unajiaibisha mwenyewe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi siwezi kujiongopea kitu. Ingekuwa labda sijapitia hivyo ningesema bana mimi sijapitia. Sio muongo, labda mimi kwetu akishua. Umeelewa vizuri ningesema. Lakini ni maisha yangu halisi kabisa ya kweli. Kabisa. Yeah.
Haya yanakuachia funzo gani na deni gani ili kujitafuta na kuendelea kusonga mbele zaidi?
Cha kwanza kinanifunza kila kitu duniani kinatokea kwa sababu. Na pia kinanifunza usiwe mtu wa kulalamika kila ambacho kinatokea. Ya, kikubwa ni kupambana na kumwomba Mwenyezi Mungu akufikishe mbali uweze kufikia yale mafanikio yako ambayo unayaota siku moja.
Sasa, hapo hapo najua umeamsha ndoto ya mtu ndani yake, yani kuna mtu ndoto yake kwa inaenda kufa. Tumtie tena moyo, tumjaze zaidi huyu kijana ambaye anakutazama sasa hivi, akikutazama kama msanii wa Rayvanny. Lakini ni moment gani ngumu katika maisha uliyowahi kupitia ambayo mwingine pia anaweza kuwa anaipitia, aidha ya kukosa chakula kabisa kwenye maisha ama kupitia moment za hivi na hivi tunafahamu, lakini still umefika hapo ulipo leo?
Kwanza mimi niwaambie wasanii wenzangu ambao wako mtaani ambao wanatafuta siku moja nafasi, niwaambie tu kitu kimoja. Sikiza tu story yangu mimi, vitu ambavyo nimepitia, huwezi kukata tamaa, kwa sababu mimi nilifika time nataka kunywa sumu, usimeelewa vizuri. Nishakosa chakula, nishatembea kwa mguu, usimeelewa vizuri. Nishazalaulika sana, usimeelewa vizuri. Nishatukanwa, nishasimangwa, usimeelewa vizuri. Yaani karibia vitu vyote vishanitokea katika maisha yangu, vingi hata siwezi kuvielezea, usimeelewa vizuri, lakini sikukata tamaa, nilipambana.
Na nilitaka kukata tamaa kunywa sumu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu siweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo huo ni mfano tosha kujifunza kutoka kwangu. Kwa hiyo ukikata tamaa ina maana mimi naona kama tukate tamaa tukiwa kaburini tumekufa, lakini kama tuko hai usikate tamaa kabisa.
Sawa sawa. Comments za ushindani unazipokeaje Mac? Unapokuta wewe umepangwa huku ukapangwa na msanii labda wa lebo fulani ama msanii ambaye mmetoka kwenye generation moja na vitu kama hizo, hiyo unaipokeaje ushindani ambao unakuwa nao na hauwezi ukaustopisha kwa sababu ndo watu wa mitandaoni wanavyokuwa?
Ushindani mimi kama mimi sishindani na mtu, na sifanyi mziki kwa ajili nishindane na mtu. Hata pia lebo yangu haifanyi mziki, haimsupport msanii wao kwa ajili labda kumkomesha mtu fulani, labda kushindana na mtu fulani, yani uongo. Kwa sababu watu wamekeza hela, hii ni biashara, wameona wamsaidie kijana mwenzao, anapata tabu, naye siku moja aweze kusaidia familia yake kwa moja na mbili. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anaweza kuweka karibia labda milioni 50 alafu eti akamkomeshe mtu fulani. Ina maana yeye ni anawaza kupoteza hela tu, hawazi kupata faida. Kwa hiyo hiyo kushindana inatokeaga tu na mashabiki wao wenyewe wanakuwa wanaona uwezo, kwa wanaona huyu mbona kama level yake kama mtu fulani, mbona kama huyu level yake mbona kampita mtu fulani.
Juzi walikupanga na Ibra ujue.
Ni sawa kwa sababu wao ndo wameamua hivyo, lakini mimi kama mimi siwezi nikajifananisha labda na mtu fulani. Ni uongo kwa sababu mimi simwazi mtu. Mac ni Mac, simwazi mtu, nafanya muziki wangu na mashabiki wangu. Naandika ngoma kali niwapelekee watu wakasikiliza wana support, lakini siandiki ngoma kali eti nimfiche mtu fulani, nimpoteze mtu fulani apotea. Ikitokea mtu umepotea ni wewe na Mwenyezi Mungu wako, simeelewa vizuri. Lakini usije kulalamika kwamba watu fulani si wamefanya fitina wamenipotea. Kwa sababu kila mtu anafanya muziki wake na kila mtu ana mapokezi yake na kila mtu ana nyota yake. Kama unafanya kitu kizuri watu watapokea, watakusupport. Kikubwa tuongeze juhudi katika kufanya kazi, tupambane, kila mtu aweze kufikia ndoto zake.
Sawa, WCB ni nyumbani, tunafahamu Rayvanny, Lava Lava na nani hao wote ni nyumbani. Lakini pia hapa Next Level Music bado pia ni nyumbani. Ningependa kufahamu wasanii ambao unawasikiliza nje ya wasanii wa WCB na nje ya wasanii ambao huenda pia ni watu wa karibu wa familia ya Next Level Music. Wasanii gani wengine ambao unawasikiliza ambao wako tayari kwenye rotation?
Mimi ni sio mwongo. Mimi nasikiza kila msanii. Nasikiza wasanii wengi sana, wengine hata wajui na wanafanya vizuri. Siwezi kuwataja lakini ni wanafanya vizuri sana. Ila nawasikiliza kwa sababu muziki wao ni mzuri, na hata katika simu yangu pia nina ngoma zao, waga playlist zao nasikiliza sana. Kwa hiyo mimi kila msanii, nikiona msanii anafanya vizuri nasikiliza kazi. Mimi sibagui msanii.
Sawa bana, imekuwa siku nzuri sana, ni kama vile tumeanza na ngoma ambayo ni hit song ya watu wengi wanaipenda sana, umeona eh? Nenda nawaza tutoke na ipi hapa, ipi tena nyingine jamani, saidieni selection. Ladies and gentlemen. Au sio? Tupe moja ambayo unaamini favorite na unaipenda sasa hivi. Nenda ishafika mjini, umeona eh? Tupe moja ambayo watu watasema yes, huyu ndo Mac bana ambao wanamtaka na wanamshuhudia right now. Sawa.
Minajiuliza maswali, niame niende mbali, kwa visa unavyonifanyia mama, mama. Minamlaumu dalali, ndo kaniletea shali, mitego imenizidia jama, jama. Kiti kipo akai, akifua kipika na inama. Mama kiboko, mama kiboko, jana kaniletea chai, leo kaleta ubwabwa na nyama, na kangamoko, na kangamoko. Bwana, nyumba inaitwa Mama ya Nyumba, naipenda sana
Noma sana. All the best kwenye safari yako. Tunafahamu ulianzia kule na wengi walikuona kwa Brother Chege katika collab yake ambayo mlifanya naye. Of course mawasiliano yenu bado yapo fresh.
kabisa. Chege ni brother wangu na ni mtu ambaye ananisupport mpaka kesho, ataendelea kunisupport milele na atabaki kuwa na heshima kubwa sana katika maisha yangu.
Eh bana, ina noma, kila la heri, imekuwa siku nzuri sana. Tuko tayari kupokea mengi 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 kutoka kwa Mac Voice kama hivi ambavyo tunafika na tuna support pia, au sio?
Yeah, okay, kikubwa naomba wanisupport, wasiache kunisupport. My P Voice imetoka, nadhani wao wenyewe wanaona. Kwa waendelee kusubscribe my YouTube channel, waendelee kunifollow katika page zangu za kijamii, Instagram Mac Voice, Twitter Mac Voice, Facebook Mac Voice, TikTok Mac Voice. Kikubwa nahitaji support yenu, muendelee kunisupport. Mawe mengine yanakuja, tuombeane dua, tuishi maisha marefu, tuweze kufanya vizuri zaidi. Nawapenda sana.
Yeah. Sawa bana, ina noma. Huyu anaitwa Mac Voice kutoka hapa NLM au vipi, Next Level Music. Mimi naitwa Kide the Best. Any comment kuhusiana na muziki wa Mac Voice unaweza kuambia hapo chini kupitia ukurasa wetu wa comment, lakini pia usisahau kutufuata Instagram @MwendoKasiTV, lakini pia Facebook @MwendoKasiMedia. One more time, Kide the Best behind the camera anaitwa Director MK. Mwendo Kasi exclusive, we out.